MCL Digital.
Mtazamaji wa MCL Digital, Yanga wameonekana kuwa katika kiwango kizuri katika michezo ya hivi karibuni. Kama unavyoona, tupo na mashabiki kindakindaki wa klabu hii ya Wananchi. Ngoja tupate mitizamo yao miwili mitatu kuhusiana na kiwango ambacho klabu yao imekuwa ikikionyesha chini ya kocha mpya Luc Eymael. E bana, mambo vipi?
Poa bro.
Unaitwa nani?
Naitwa Salumu Mgoba.
Bwana, unaizungumziaje Yanga hii mpya, niseme hivyo kutokana na ujio wa kocha mpya huyu Mbelgiji?
Da, hii Yanga bro sio ya nchi hii. Ya tunavyoongelea Yanga sasa hivi, hii Yanga sio ya nchi hii.
Bwana vipi bro?
Sasa vipi?
Bwana tupe
Naam?
kuhusiana na kiwango ambacho Yanga amekuwa akionyesha kwenye michezo ya hivi karibuni.
Yanga sio cha mechi za karibuni. Yanga siku zote inacheza mpira ila inafelishwa na wanaopanga ligi, bodi ya ligi, kwa sababu wao wana timu zao wanahitaji zichukue ubingwa. Umeshanielewa? Lakini sisi tunakuja kisoka zaidi. Umeshanielewa? Sisi hatutaki kubebwa, tunataka tucheze mpira asilia, kwa sababu ukibebwa madhara yake ni kwamba ukienda kwenye mashindano ya kimataifa unaadhibiwa, na kuadhibiwa ni kuanzia goli 5 kuendelea. Kwa hiyo sisi tunataka tucheze, kama tukifungwa ni sehemu ya mchezo. Niseme tu ili kwa sababu mpira ni mchezo wa wazi, tucheze mpira kwa haki. Sawa? Mimi niseme tu kwamba nataka nimshtakie Mwenyezi Mungu kwa huyu rais wa TFF Karia, kwa sababu leo tulikuja na ujumbe wa mabango ambao hayana matusi, lakini leo kumbe ameandaa watu wake kwa ajili ya kutupora yale mabango. Kweli tumepora mabango kama unavyoona, bango hatuna hata moja. Moja limebaki moja tu ile ambalo hili tumelificha mfukoni.
Acha bwana.
Tumelificha mfukoni.
Sasa waliokuwa wanapokuja ni watu gani hao?
Hatuwajui tu, tunakuja watu wanakuja na vilezo kwamba nahisi wanajitambulisha kwao ni askari. Kwa hiyo sisi tumetii sheria. Kama unaona tunavyokula hivi ni furaha yetu, kwa sababu timu yetu ni ya wananchi. Hatutaki zile fujo kwamba hatuna, na hatutaki goli la offside au goli la kupewa la penalti. Tunataka tucheze mpira wa halali ili tukitoka hapa tunataka tumecheza. Lakini niseme tu kwamba kwa nini waamuzi 10 wa kwenye ligi wote wanaishabikia Simba, hao ni mapenzi wa Simba. Mpira hautakuwa, tutakuwa kila siku ni kichwa. Sisi tunataka tutoe wakina Mbwana Samatta wengine, wakina Msuva wengine. Lakini kwa staili hii magoli ya offside yanafungwa tena na wachezaji waliozeeka umri, wakina John Bocco, wakina Kagere. Tunawacha wakina wachezaji wazuri wakina Dam Chimbi wafunge magoli. Kwa hiyo mimi niseme tu kwamba sisi tutapotezwa na viongozi ambao nini ni uchwara. Niseme tu mpira urudi katika hali yake, kwamba wanaoongoza mpira wao wamecheza mpira, wanajua sheria. Sasa hivi kuna sheria mpaka 19. Kuna sheria mpaka 19, kutoka 17 mpaka 19, kwamba hii ni offside, hii ni faulu, haijulikani. Kwa hiyo niseme tu kwamba ili tupate mpira, tupate viongozi wazuri na tupate wachezaji wazuri, lazima tukomae. Umeelewa? Kwa hiyo niseme tu kwamba kwanzia naomba tu Mheshimiwa Rais Magufuli aingilie kati. Kama hataingilia kati, kutakuwa tuna ulakini kwamba kuna kitu. Kwa sababu
Mchezo ujao ukiangalia Yanga anacheza na Ruvu Shooting. Mchezo uliopita Yanga alionekana kupata tabu. Pengine mchezo huu nafikiri Yanga italipa kisasi.
ile Yanga ya mwanzo ilikuwa ni ya Mwinyi Zahera, hii sasa hivi ni ya kocha mwingine tena, kocha mzungu.
Ni mzungu.
Uchawi hauendi kwa mzungu. Niseme tu kwamba tunaenda kumpiga Ruvu Shooting goli 3-0.
Wacha bwana.
Ni kweli.
Chawi.
Hauendi.
Oendi kwa mzungu.
Subscribe MCL Digital.